Bro, mambo vipi?
Fresh, yes.
Bwana, tazama kamera hapo kidogo. Unaitwa nani bwana? Jina la usanii, una ngoma ngapi mpaka sasa hivi? Umesha perform muda huu kwenye siku hii ya mkesha wa Mwenge au bado? Na kama bado utaperform ngoma gani ambazo unajua kabisa hizi ni hit song?
Okay, mi kwa jina langu la kisanii naitwa King Gadaz. King Gadaz kwa jina langu la kisanii. Mimi ni mzaliwa wa hapa hapa Igunga, nimekulia Igunga, nimesoma chipukizi shule ya msingi hapo, na ngoma ninazo nyingi, lakini katika ngoma nyingi nilizorekodi, ngoma ambazo watu kuzipata kwenye YouTube, kuna ngoma ambayo inaitwa Friday na kuna ngoma nyingine ambayo ni special kwa ajili ya Mwenge. Kwa hiyo niliposikia Mwenge unakuja, basi nikafanya ngoma kwa ajili ya Mwenge. Kama unavyojua tunamsupport Mama Samia. Mama ndo kila kitu saizi hapa. Maana bila mama sisi sio kitu, kama unavyojua ndugu yangu.
Hit song ambazo pengine unazikubali na umefanya vizuri sana ni zipi ambazo pengine mtu ambaye yuko wilayani Igunga anaweza akafanya streaming through via YouTube au na mitandao mingine ya kijamii? Tuambie.
Okay, kuna ngoma inaitwa Friday. Hiyo ni ngoma ya kupati, ngoma ya furaha, umeona eh? Alafu na ngoma hii ya Mwenge. Hizo ni ngoma mbili ambazo ni hit. Kwa mtu anaweza akaingia YouTube akaandika King Gadaz akazicheki. Akiingia TikTok ananikuta King Gadaz. Umeona eh? Kwa hiyo ni hizo ngoma mbili, lakini na ngoma zingine ambazo bado sijatoa. Umeona?
Kama ngoma ipi?
Kuna ngoma moja inaitwa Natubu.
Au sio?
Eh, hiyo Natubu nakwambia, napiga goti naomba kwa Mungu natubu, nimefanya mambo mengi ya kitukutu, nakomba Mungu Baba mi nisamehe.
Eh bana, Bana.
Umeona eh?
Unafanya aina gani ya muziki wewe?
Mimi nafanya na rap, nafanya hip hop pia naimba.
Tunakumbana na changamoto gani pale tunapokuwa tunafanya professional music? Na kama unavyojua sasa hivi watu wengi sana wanafanya muziki kwa ajili ya fedha pia, lakini kwa ajili ya upendo pia. Kwako wewe ikoje? Yani changamoto zipi ambazo unakutana nazo hasa kwenye industry hii ya muziki?
Kwenye industry ya muziki, unajua changamoto ambayo ipo kwa sisi wasanii ambao tuko huku wasema mikoani, umeone, hatujajisajili, wengi wao hatujajisajili. Kwa hiyo tunapata shida unapoona labda unataka kufanya show, umeone, kwenye masuala ya malipo na vitu vingine, umeona. Kwa hiyo watu wanakuunderrate, wako na huyu wa kawaida tu, umeona. Hiyo ndio changamoto kubwa tunakutana nayo sisi. Lakini kama tukisikika sawa na tukijisajili, inakuwa jambo rahisi kwetu, hata kupambania haki zako inakuwa ni rahisi kuzipata, Eh.
Au sio? Bana, unatarajia kupanda hapa stejini, una mazingira ya vibe umelionaje leo hii na siku zingine?
E bwana, mazingira ya leo kwanza stage ni kubwa, Umeona eh?
Ndio.
Na watu wamejaa, kwa ni nyomi la kutosha. Kwa hapa mimi ninavyoona ni tofauti na hizi show piga zingine hizi wasema chaka tu chaka hizi. Unakuta watu wachache ili inakuwa sio vibe kama ambayo liko hapa. Kwa vibe ambayo liko hapa sasa hizi ni unyama sana. Nitaachia goma moja hapa inaitwa Mwenge. Lakini pia nita freestyle, umeona eh? Kwa watu wacheki, watazame, wataona vitu vyangu hapa.
Bwana, hamna noma, nashukuru sana kwa time yako na mimi nakutakia stage njema pale utakapopanda. Kila la heri. Neno la kuambia mashabiki wako.
Mashabiki wangu nawaambia kwamba huu ni msimu wa uchaguzi. Tuitokeze kushiriki uchaguzi mwaka 2025, umeona eh? Kwa amani na utulivu. Tusiogope vijana, tujitokeze kwa wingi, tuchukue kadi za kupigia kura, tupige kura, tumsapoti mama na watu wengine ambao tunaona wanafaa kwenye jamii yetu. Tusirubuniwe, tuachane na masuala ya rushwa na vitu vingine. Ni hivyo tu.
Hamna noma.
Shukrani sana.
Bwana, nashukuru sana kwa time yako.
Asante bwana.
Hao ni baadhi ya wasanii ambao wanaendelea kupiga nao story mbili tatu hapa ambao wamejitokeza kwenye siku ya mkesha wa Mwenge. Mkesha huu unafanyikia hapa katika uwanja wa Barafu.